Mjini Watamu tu peke yake. Hapana. Huyu mtu kuna kitu ambacho ninataka ndani yake, kuna mambo ninataka yafanyike katika maisha yake, na hayo ndiyo mambo ambayo tutaenda kuyaangalia siku ya leo. Ndiyo tunaongea kuhusu mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mabadiliko yawepo ili haya mambo yaanze kufanyika pasipo wewe kung'ang'ana, pasipo wewe kuteseka. Huyu Sauli hakujua ya kwamba Waisraeli walikuwa wamekataa kuongozwa na nabii na kuongozwa na Mungu. Walitaka mfalme wa kimwanadamu kama nchi zile zingine. Bwana asifiwe sana. Hakujua hiyo, na Mungu akaanza process ya kutafuta. Akaanza process ya kutafuta mtu ambaye watu hawa wangetaka, kwa maana wamekataa kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi mtu anaweza kukosa kuelewa na kujua, lakini unaweza kukataa kuongozwa na Mungu, ukasema ya kwamba Mungu, mimi nataka kuongozwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Israeli ndivyo walivyofanya, wakaamua ya kwamba sisi hatutaki kuongozwa na Mungu tena, tunataka hata sisi tuwekewe rais kama nchi zile zingine majirani. Na ndiyo maana Sauli sasa anatafutwa, na Mungu akaona ya kwamba huyu ndiye mubaya yule ambaye atawezana na hawa watu. Huyu hatawapeleka na njia ile ya kwangu, atawapeleka na njia yao. Hatafanya yale ya kwangu, atafanya ya kwao, na watu watampenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema akakutana na Samueli. Na ili wewe uongoze watu lazima uinuliwe kiwango kidogo tu juu ya watu wa kawaida. Ili wewe uongoze watu, hauwezi kuwaongoza mkiwa katika level moja. Ukiongoza watu katika level moja, utaanza kusikia vile ambavyo malalamiko yalivyo. Bwana asifiwe sana. Hata kanisani wakati mwingine mchungaji anaweza kukosa kuomba na akawa level ya watu. Kwa hivyo ikawa sasa kile kitu kinafanyika pale. Huyu ana maoni yake, tungefanya hivi. Si unaona pastor hafanyi vizuri? Ni kwa sababu sasa ameshateremka, mmekuwa level moja. Sasa ili Sauli aweze kuongoza Waisraeli ni lazima angeinuliwa juu kuliko wale wengine. Na njia ya Mungu ya kuinua mtu ni kupitia kwa Roho wake. Na Roho wake anawakilishwa kupitia kwa kutiwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Katika Agano la Kale mafuta yaliwakilisha Roho Mtakatifu, lakini sivyo leo. Bwana asifiwe sana. Hata kama tunafanya hivyo, tunafanya kwa sababu ya vile ambavyo imani yetu imekuwa, lakini inapaswa tu wewe uelewe na uamini Mungu, ungojee na useme ya kwamba leo nitapokea hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu imani haijafika kiwango hicho, ndio maana tunanunua chupa kubwa. Hata mwingine akasema ya kwamba hii olive oil iko kali. Sasa kitu ambacho tutafanya, unaona hii chupa tumenunua kubwa, tutakuwa tunaenda tunasema dukani, nipimie uto. Anawekewa uto lita moja kwa ile chupa, huwa 3/4. Sasa anakuja nayo anapandika hapa. Wewe unafikiria ni ile olive oil, kumbe ni mafuta ya kukaranga ambaye ameweka hapo. Ndio maana wanaenda hata kwa mtu wanasema hapa kuna uchawi, anamwaga mafuta, unashindwa hii mafuta anamwaga hivi ni olive oil kweli? Kwa sababu ile chupa ya 750 milliliters ni shilingi 1800, sasa hii ni 2000. Atamwaga hiyo chupa hiyo, kumbe ameenda akapima akaweka uto. Sasa anaweza kukumiminia yote kichwani, kwa maana hana hasara, anajua ya kwamba uto si kali, lita moja ni 240. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo si hiyo ni ya Kesha kidogo ndio unifuatilie kile ninasema. Sasa Sauli alipofika pale alihitajika kuinuliwa ili aweze kuongoza watu. Wakati wote Mungu anapotaka kutumia mtu ni lazima amuinulie kiwango. Amen. Wakati wote Mungu akitaka wewe kukuinua lazima akuinulie kiwango. Na siku hii ya leo ni siku ya kuinuka. Bwana asifiwe sana. Ni siku ya kutoka mahali ambapo ulikuwa. Kuna mahali ambapo wewe uko katika roho, uko mahali na unahitajika usonge mbele, kwa maana Mungu ni Mungu wa kiwango kimoja hadi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si Mungu wa kiwango kimoja tu, yani anakuacha tu ukae mahali pamoja tu hivi. Hapana, ni Mungu wa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Wakati wewe umeomba na jawabu halijakuja, ni kumaanisha ya kwamba kiwango kile ambacho wewe uko nacho hakijatoshea. Kwa hivyo ili matokeo yaanze kuonekana, huyu mtu anahitaji kuinuliwa. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo ya kwamba kuna mtu atainuka siku ya leo, kiwango chake kitainuka kiwango kingine, ili kwamba yale maombi ambayo wewe unaomba unashindwa kwa nini jawabu halikuji, ni kiwango. Ambia jirani yako kiwango. Sasa Sauli, maandiko yanasema akawekewa mafuta, akamiminiwa mafuta ili kiwango chake kiweze kuinuka, ili aweze kuongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wowote mafuta yanapokuja juu ya mtu, lazima ishara ziandamane na huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Wakati wowote ukitaka kujua ulikuwa kwa ibada na ibada kuna kitu ambacho kimefanyika, hata ukienda kulala utashangaa ya kwamba hata zile ndoto ambazo ulikuwa unaota huko nyuma sizo zile ambazo umeota. Bwana asifiwe sana. Yale mambo ambayo ulikuwa unaona sio yale ambayo utaona. Itamaanisha ya kwamba huyu mtu ameinuliwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ndiye mtu ambaye Mungu anatafuta siku ya leo. Hivi roho inatafuta, inakaa katika anga hivi, inatafuta ya kwamba yuko wapi huyu mtu ambaye anaweza akainuka akatoka kwa watu wa kawaida, akainuliwa, akawa separated, akawa juu ya watu wengine. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya. Na maandiko haya yanaendelea na kusema ya kwamba wakati Samueli alipofanya hivyo kwa Sauli, akamwambia utakapoachana na mimi kuna mambo ambayo unaenda kukutana nayo. Wakati wameachana tu, mabadiliko yakaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na wewe asubuhi ya leo. Inawezekana tuko na wewe hapa, lakini mabadiliko yanaingia tu, lakini utakapotoka mahali hapa ndivyo mabadiliko yataanza kuonekana katika maisha yako. Kadiri ya vile ambavyo wewe unakaa hivi, unapoendelea kunisikiliza, unaweza kuona kana kwamba hakuna kitu kinafanyika, hakuna mabadiliko yanaingia, lakini utakapoinuka, utakaposikiliza ujumbe huu na usikilize kwa imani, kuna kitu ambacho kitaenda kufanyika. Maandiko yanasema alipoachana na Samueli, Sauli alipoondoka, Mungu akamgeuza akawa mtu mwingine. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu akugeuze wewe, akugeuze wewe, ufanyike mtu mwingine tofauti, ufanyike mtu tofauti na yule ambaye umekuwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akugeuze hivi, usibaki yule mtu ambaye watu wamekuwa wakikuona, wanakujua, wanajua ya kwamba huyu si fulani, huyu tunajua vile ambavyo anafanya. Hata ukianza tu, kama wewe unafanya huduma yoyote, ukianza wanajua ya kwamba huyu tunajua ataanza hivi. Bwana asifiwe sana. Si Mungu leo akugeuze wewe ufanyike mtu mwingine, ili kwamba watu wasikuzoee. Bwana asifiwe sana. Watu wasikuzoee, wanakuona hivi, wanajua ya kwamba huyu anaweza kufanya hili tu, huyu hii Amepewa hawezi kufanya. Wacha watu wasikuzoee. Wale waliokujua kama wewe unaimba wakujue, wakutane na wewe ukihubiri, wajue ya kwamba haya, kumbe tu sio kuimba tu peke yake anaimba, hata kuhubiri anaweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tu si kazi anaweza kufanya tu ya kuajiriwa, hata biashara anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akubadilishe uwe mtu mwingine. Na leo ni mimi ninahisi ya kwamba kuna roho ya kubadilisha watu. Maandiko yanasema wakati walipoachana tu Samueli na Sauli, Sauli alipogeuka tu Mungu akamgeuza akafanyika mtu mwingine. Leo ninatabiria maisha yako ya kwamba utakapotoka katika nyumba hii, hautakuwa yule mtu uliingia ukiwa, lazima utabadilika tu. Lazima utabadilika tu. Watu kile ambacho wamezoea kukuona ukifanya, watakuona ukifanya mambo tofauti, waanze kukuuliza ulisomea wapi? Bwana asifiwe sana. Hii nayo ulikuwa nayo bado? Hii uambie kwamba ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba kuna mambo ambayo yaliyofanyika sasa wakati Sauli na Samueli walipoachana. Na mambo haya ni kwamba aliambiwa kwamba utakutana na watu wakiwa na vitu watakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama kuna mtu hapa anatamani kupewa kitu na mtu. Bwana asifiwe sana. Unajua ya kwamba unaweza kuwa unaona, umekuwa ukiona na hii kitu natamani sana, na huyu mtu hauzagwi. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu haguswi, bado nataka tu, lakini yeye hajaguswa bado. Anipatie kwa maana nataka hii kitu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ati atakutana na watu wako na mikate, wako na mikate watampatia. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba si Mungu akubadilishe. Kama ulikuwa upewi vitu, watu waanze kukupatia vitu. Najua kuna watu hawapewi vitu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawapewi. Bwana asifiwe sana. Kabisa, yani hata kama tu mtu anajua kwamba hiki situmii, hawezi kuguswa akasema ya kwamba wacha hiki nampatia fulani. Bwana asifiwe sana. Sasa alipotoka tu, alipopandilishwa ya kwamba kutoka hapo alikuwa ni mtu hawezi kupewa kitu, akaanza kupewa. Anakutana na watu wana mikate, wanampatia moja. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo unapotoka hapa, si utoke ukiwa umebadilishwa na Mungu, ya kwamba hata kama walikuwa hawakuoni waanze kukuona, walikuwa hawakupatii wakupatie kutoka sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba aliposonga songa hapo mbele, akakutana na. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Bwana ikija juu ya mtu inampatia uwezesho, inakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, kwa hivyo akaanza kutabiri mtu. Akaanza mtu ambaye alikuwa hawezi kutabiri, sasa amekuwa nabii. Ameanza kusema ya kwamba hivi ndivyo kutakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba hakutanyesha mvua hadi kwa neno langu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe si utamani hiyo leo useme ya kwamba mimi ninatamani nibadilishwe niwe mtu mwingine. Niliingia katika nyumba hii nikiwa mtu wa kawaida tu. Niliingia katika nyumba hii nikiwa mtu wa kuonekana kama sifai kitu. Lakini kutoka sasa, kwa sababu nimeingia na ninakutana na roho ya Mungu, hiyo roho ya Mungu ije juu yangu ili nibadilike, nifanyike chombo cha faida na cha heshima katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko kwa maana yanasema ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Ya kwamba wewe unahitajika mambo mapya yaje kwako tu. Yale ya zamani yaondoke. Maandiko yametuambia ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mapya ambayo wewe hujayaonja. Kutoka hivi sasa uanze kuonja mambo mapya katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninaomba tu nizungumze na spirit yako tu, nikupatie hiyo, nikwambie ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Na kwa sababu wewe ni kiumbe kipya, mambo mapya ndio ninapanda ndani yako. Kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, sasa anza kukifanya. Kile ambacho ulikuwa hujui, anza kujua sasa, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Hii ni shamba ambayo haijapandiwa chochote. Leo tunaipandia mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Tunaipandia baraka. Hii roho ambayo ni mpya, ambayo Mungu amekuumbia, leo tunaipandia nguvu za Mungu, itabeba. Bwana asifiwe sana. Itabeba. Haitabaki hivi tu, iendage tu ikiwa haina kitu, inaokota kile ambacho haijapandiwa. Bwana asifiwe sana. Kutoka sasa itapandiwa vitu ambavyo vitakuwa vya faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukianza kuona kuna mambo mapya yameanza kutokea, kuna mambo mapya ambayo nimeanza kufanya, ujue ya kwamba haya, kumbe siku ile nilikuwa kanisani, roho ya Mungu ilitua juu ya maisha yangu na ikanipatia hili. Bwana asifiwe sana. Nataka niweke mambo haya kwako kidogo tu, niseme mambo haya. Mungu wakati wote unaposikia Mungu Baba, fikiria tu habari za uumbaji. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunahitaji Mungu Baba, tunahitaji Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ofisi hizi tatu, kila ofisi iko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kwanza ama kazi ya Baba ni ya kuumba. Ndiye anaumba vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu yuko hapa hivi, ya kwamba anaendelea na kuumba ndani yako chochote kile ambacho wewe unahitaji kinaendelea kuumbwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui kama kuna kitu wewe unahitaji, kwa maana Baba yuko hapa. Kazi yake ni kuumba, anaendelea kuumba, anaendelea kuumba, anaendelea kuumba. Kazi ya Mwana, kazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia kwamba kwa nini tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana, ni kumaanisha ya kwamba yeye ndiye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Chochote kile ambacho Baba ameumba huwa ni cha Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ndiye anakimiliki. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye ako nayo. Kwa hivyo wakati wowote wewe unataka chochote, hautoi kwa Baba, unatoa kwa Mwana, kwa sababu ndiye amemiliki hivyo vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akaambia wanafunzi wake ya kwamba vitu vyote vya Baba ni vyangu. Bwana asifiwe sana. Vile vyote alivyoumba vyote ni vyangu. Na namba 3, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutekeleza, ni kufanya, ni kutenda. Ya kwamba sasa ni nini hicho unahitaji? Ni nini hicho kipya unataka kije kwako sasa? Kimetoka kwa Baba, Yesu ndiye ameshikilia. Sasa Roho Mtakatifu ataenda, atachukua kutoka kwa Yesu na atakuletea wewe, kitaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema ya kwamba ile roho ilipokuja juu ya Sauli akabadilika, kwa maana ilikuja ikiwa imebebana na hivyo vitu, vile vitu ambavyo alikuwa anahitaji. Roho anakuja akiwa amebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asubuhi ya leo unapaswa kufungua moyo wako useme, Roho Mtakatifu wa Mungu, sasa niko hapa, niko hapa, usinipite, uniletee hiyo kazi ambayo ninahitaji, uniletee hiyo pesa ambayo mimi ninahitaji. Bwana asifiwe sana.